Wa Kishamba TV, karibu kwenye mahojiano maalum tukiwa hapa kwenye hamasa kuelekea mashindano ya Chani, na nimepata kukutana na shabiki na mwanachama wa klabu ya Simba maarufu kama Mzee Mgalilaya. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye vitu mbalimbali kuhusiana na mashindano haya ya Chani, lakini pia kuhusiana na klabu yake ya Simba. Tunafahamu mpaka hivi sasa bado ni tetesi tu, hatujaweza kufahamu wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye klabu ya Simba. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.
Marahaba, jambo.
Sijambo, tumekutana hapa leo kwenye hamasa kuelekea mashindano ya Chani. Tunafahamu kwamba zimesalia siku chache sana kuelekea mashindano haya. Wewe ukiwa kama mdau mkubwa ambao umejitokeza leo hii, una lipi la kuambia mashabiki wapokee ujio wa namna gani hasa kwenye mashindano haya?
Mimi la kuambia mashabiki ni kwamba mashindano ya CHAN ni mojawapo ya mashindano makubwa sana Afrika. Ni bahati kwa nchi yetu kupata hii michuano. Hapa tunatakiwa tuipongeze serikali, tuipongeze TFF na wadau wote wa mpira. Kuna watu wa Tanzania wengi hatujui kupata hii michuano ni juhudi gani zinatumika. Zinatumika juhudi kubwa sana, sababu michuano hii huwa na faida nyingi sana. Tutapata wageni wengi kutoka nchi mbalimbali Afrika na duniani. Tutawatangazia vivutio vyetu, tutapata watalii, mahoteli yetu yataweka watu, na biashara nyingi za nchi yetu, yani wananchi wetu watafanya biashara nyingi sana kwa hii michuano. Sasa faida hizi, kuna vitu lazima viambatane. Ukiona kule mfalme wa tano Morocco na viwanja vyao kama kule Berkane wanapewa michuano mara nyingi ya Afrika, ni kwa sababu wale mashabiki wao huwa wanakwenda viwanjani. Yaani kila mechi utaona kuna mashabiki wamejaa kule viwanjani. Hapo sasa kunazaliwa kitu kinaitwa taifa la mpira. Na sisi sasa Tanzania tunayo hiyo room ya kuionyesha duniani, ya kuionyesha dunia, kuionyesha Afrika na Tanzania ni taifa la mpira. Tusichague mechi. Kwenye ufunguzi twende, kwenye mechi zingine ziko mechi nzuri, ziko mechi za Senegal, ziko mechi za Algeria, ziko mechi za Morocco. Haya ni mataifa makubwa ya mpira, Ghana.
Lakini
Kwa hiyo tusichague mechi, twendeni uwanjani. Kiingilio ni 2000. Kweli.
kuna utamaduni ambao upo kwa Watanzania wengi sana, zikija mechi hizi za kuhusisha timu ya taifa, wengi wamekuwa hawana imani tena na timu ya taifa, wengi wamekuwa hawana matumaini. Hata ikicheza ujio wa watu kwenda uwanjani unakuwa ni mchache, lakini pia hata ikitokea timu hiyo haijapata matokeo mazuri, lawama zimekuwa ni kubwa sana kwa timu yetu ya taifa. Una lipi la kuambia mashabiki wa namna hii, hasa wale ambao ni Watanzania halisi kabisa?
Kwanza sifa ya mshabiki ni hizi: kuzomea na kushangilia. Yapo mambo wakihoji mashabiki. Kwa mfano, mwalimu amepanga kikosi, mashabiki sio kwamba hawajui mpira kabisa. Mpira ni mchezo unachezwa hadharani, kuna vitu wanaona. Wakisema mbona fulani hachezi, ni haki yao kuuliza hilo, na wanatakiwa kujibiwa kwamba hajacheza kwa sababu moja mbili tatu, na kocha akitoa sababu ieleweke. Sababu siku hizi duniani kuna makocha wanahongwa na mawakala wa wachezaji wawachezeshe wachezaji wao. Sasa kuna mengine ni ushamba. Timu imecheza mpira, imepoteza mchezo, unaisusa. Ni ushamba. Ni ushamba. Kufungwa kwenye mchezo wa mpira wa miguu jambo la kawaida. Ni timu gani duniani haifungwi? Ipi? Nitajie moja ambayo haifungwi. Ni timu gani duniani ambayo hiyo timu lazima iwe bingwa? Isipokuwa bingwa mashabiki wake wanahamaki, wanakasirika. Ni ipi? Ni Simba na Yanga peke yake duniani. Kama mmoja wapo asipokuwa bingwa, mashabiki watapiga kelele, watapambana. Lakini duniani timu ligi ya Tanzania na timu 16, anayekuwa bingwa ni mmoja. Haya mashindano yana timu 32, anayekuwa bingwa ni mmoja. Sasa ikitokea tumepoteza mchezo, sio jukumu letu kuanza kuisusa timu na kutukana. Ni kuendelea kuiunga mkono kila siku kadri tunavyoweza. Iko siku tutafanikiwa. Lakini kwa sasa hivi kipaumbele chetu Kiwe kuionyesha dunia kwamba Tanzania ni taifa la mpira, na hii ina faida nyingi tu. Ina faida pia kwa klabu zetu. Kwa mfano msimu huu kuna Yanga, Simba, Azam, Singida zinakwenda kimataifa. Mkianza kujaza ule uwanja, kuna favor watapata hawa kwamba wanatoka kwenye taifa la mpira hawa, angalau wapambane pambane, angalau ile taifa nalo lije, kwa sababu unajua mpira ni biashara na mpira unauzwa. Mwenye mpira Afrika ni CAF, mwenye mpira duniani ni FIFA. Hii ni biashara yao, ndio wanayofanya. Mpira ndio biashara yao. Hivi wewe ukiwa na biashara ya kuuza let's say maandazi yako, ndio biashara yako, utaipeleka sehemu hakuna watu wananunua, wanakuangalia tu, utakwenda pale mahali ambako kila ukienda unaona kuna wateja wananunua yale maandazi. Sasa na sisi wanapokuja kutuuzia hii bidhaa, kama kweli tunaipenda na tunataka watuletee mara kwa mara, tukainunue, tukaja kule viwanjani, tukaja kule wanasema kuna wateja wetu pale. Kwa hiyo hata wakipanga mambo yao watakuwa wanajua Tanzania kuna wateja wetu pale wa biashara yetu tunayofanya. Kwa hiyo tunaona kuna faida nyingi mno kwenda uwanjani, sio kuna. Alafu mpira, mimi sijui watu wanachukuliaje mpira. Mimi kwangu huwa ni mahali pa kukutana na watu. Wewe umenifahamia wapi? Ungenijua? Kama kulikuwa kuna mpira ungenifahamu? Umekuja hapa unifuata Mgalilaya, njoo tuzungumze. Wewe bila mpira ungenifahamu? Mimi ningekufahamu? Mimi leo naweza kupiga simu kwa waziri wa nchi tukadiskasi baadhi ya mambo, ni kwa sababu ya mpira. Clifford Ndimbo amefika hapa akasema kaniitie ni Mgalilaya. Tumepiga hapa, tumepiga piga story na ndio nikajua wako hapa. Tumefahamiana sababu ya mpira. Leo naweza kuzungumza na Kidau, naweza kuzungumza na Karia, ni mpira. Kule kwenye mpira kuna watu wamepata waume kule. Kuna watu wameolewa kwenye mpira, hujui? Wapo.
Wengine wameoa pia.
Lakini wameoa mle kwenye mpira, wapo. Mpira ni sehemu ya, ni kama yani kwa sisi wapenzi wa mpira kuna ambao kuna watu kijiwe chao ni baa. Kuna baa fulani kubwa wanakutana pale ndo wanaburudika pale, ndo burudani yao. Na sisi watu wa mpira kijiwe chetu ni pale. Mimi kuna watu nimewamisi baada ya mechi kukosekana. Nikienda pale nitampata ajira, nitampata sio tutataja majina.
Umezigusia hapo Simba na Yanga kwenye mashindano haya pia yana umuhimu katika hizi klabu mbili. Tunafahamu Simba sasa hivi kwenye usajili imekaa kimya kidogo, na juzi tulimsikia afisa habari na meneja mawasiliano Ahmed Ally akasema kwenye mashindano haya ya CHAN wanaangalia kwa jicho la tatu kwa ajili ya kuweza kupata wachezaji. Unavyoangalia hii inaweza ikaboresha kwa Simba kutafuta mchezaji kwenye mashindano ya CHAN na ikampata mchezaji ambaye anakuwa na hadhi ya kucheza Simba.
Kimya kingi kina mshindo mkuu.
Ukiwa unamaanisha nini?
Kwanza futa Simba wako kimya. Kuna njia mbili za kufanya kazi. Njia ya kwanza ni kupiga kelele, minalima, minalima ukoneni, nalima sasa. Alafu njia ya pili, kuna mtu ameshika jembe lake, yeye anakwenda tu, aongei, anakwenda tu. Ukija kushtuka kamaliza heka, wewe na kelele bado upo shambani unaendelea, ukija kushtuka. Sasa Simba wako kimya, Simba wanafanya kazi. Lakini pia michuano yoyote inayohusisha mpira, sio vibaya ukawa na jicho la kutazama pale, hivi pale nitapata chochote. Unaweza usipate, hivi pale nitapata chochote. Unakwenda unaangalia, unaona kuna kitu pale, unanunua, unakwenda unanunua. Sasa nafikiri kuna nafasi moja au mbili zimebaki za Simba, zingine zote tumemaliza.
Tayari.
Tumemaliza.
Mbona hatujaona mchezaji yote akitambulishwa?
Sasa unataka na wewe uone nikwambie nini?
Tuambie basi. Hao ambao wameshasajili tunafahamu walioondoka tayari tunawajua ni wangapi wameondoka, lakini walioingia mpaka hivi sasa ni tetesi tu, hatujaona mchezaji yoyote ambaye tayari rasmi ukiachana na Jonathan Sowah.
Kwa hiyo nyie mlioona tu wale ambao tulikuwa tunawataka watupiku, nasema tulikuwa tunapambana nao, tumewazidi sana, ndio mmewaona.
Ndio hao tuliowaona, tulisikia kwamba mnawataka Simba lakini wakatambulishwa Yanga.
Sasa lile kanyaboya.
Unamaanisha nini?
Kanyaboya tunasema tunamtaka Conte, tunapiga kelele tunamtaka Conte, wameenda. Msemaji anasema kocha ameshaongea naye, tunamalizana naye. Wao wakienda wanaambiwa 600.
Sio ile haraka Simba wanakuja. Wanatoa. Kumbe sisi tuko na Kante huko pembeni huko.
Kwani hamkwenda kuongea naye?
Kumbe tuko na Kante wameenda kwa Conte. Alafu sasa tujua sisi tumemsajili Mpanzu. Mpanzu ndio tumemchukua.
Msajili Mpanzu tayari.
Si ulikuwa unasikia kelele huko, yuko kwa mkopo. Tunamtaka. Huyo ndio sisi tumepambana sana kumbakisha. Si umesikia? Tumeona, unaona, unajua kwa nini nakwambia hivyo? Nimeona kichekesho. Watu wanaongeza contract ya mchezaji wao, alafu wanakuja mbele, sema tumepambana sana kumbakisha huyu mchezaji wako. Uko naye ndani, contract yako na yeye, umepambana sana kumbakisha.
Akiwa anamaanisha kwamba kuna timu nyingi ambazo zilikuwa zinamtaka.
Nani?
Timu nyingi.
Ipi?
Ushindani ulikuwa mkubwa.
Ipi? Hii ushindani upi? Mtu ana miaka 38, ushindani upi?
Haiwezekani.
Hamna. Ile ni, unajua leo nimekuambia kuna watu wako vizuri kwenye propaganda, kelele. Kwa hiyo kila wanachofanya wao lazima walipuke kelele. Lakini sasa kuna shida. Tena ukiwaona Yanga waambie mashabiki na wanachama wao, sisi tulifanya makosa Simba na yametugharimu. Sasa wao badala ya kujifunza yale makosa yetu warekebishe, wanakopi na kupesti. Tulifika mahali sisi Simba tukasema hatuhitaji chochote, hatutaki kujua timu inaendeshwaje, hatutaki kujua nani anafanya nini, timu ikishashinda si ndio furaha yetu basi, hatutaki nini.
Simba kulikuwa
Unakumbuka? Yametukuta. Sasa leo na wao wako mule mule. Ukiwaambia jamani, humu ndani kweli kuna matatizo yanafichwa na ushindi. Usitubabaishe, sisi hatutaki chochote. Tukishashinda tumeshinda tu basi, hatutaki chochote. Naambia jamani, jitazameni. US hawa MC Alger walikuja goli moja dakika 90 mlikosa. Au usitubabaishe, potelea mbali sisi tuko.
kwani unavyo wewe ni mdau mkubwa wa michezo, ukitazama Yanga unahisi kuna hayo ambayo anayasema?
Yapo. Yapo.
Yapo.
Yapo, lakini ukisema utaambiwa wewe mla mihogo. Ukisema utaambiwa umeshakula mihogo yako huko, unakuja unaongea ongea, tutaambiwa hivyo.
Lakini kwa namna ambayo
Magoma anayasema, kamuulize.
unapata ushindi.
Magoma, usiniulize mimi kuhusu Yanga.
Wewe umesema unayajua.
Matatizo yake ya ndani usiniulize mimi. Magoma anayajua na anayasema kila siku kwamba hii klabu ni one man show. Kwamba hakuna mtu mwingine anasema chochote. Sasa leo mnashinda. Siku ikitokea ushindi haupo, msimrudie huyu one man show. Kwa sababu leo si mmekubali na madhaifu yake pia uje kuyakubali. Sasa leo tukiwaambia hapana, timu ya mpira wa miguu inaendeshwa na mtu mmoja, hii ni taasisi inatakiwa iwe na structure. Unajua pamoja na matatizo ya Simba yote, angalau wao wana structure. Kuna bodi, kuna CEO, kuna meneja wa habari, kuna meneja utawala, angalau kuna structure. Hebu nitaje structure ya Yanga.
Wanaijua wenyewe.
Najua yenyewe sio. Sasa ukiwaambia haya kwamba huko kwenu kuna matatizo, haieleweki hata uongozi muundo wake ni upi, watakutukana, watakupiga. Watakwambia we dada, usituzoee. Kitu ambacho sisi tulifanya.
Ikawagharimu
Ingawaje sisi yakutu hayakuwa makubwa kama wao yalipokuwa. Siku yakifumuka, nakwambia lipo anguko na halipo mbali.
kwa Yanga.
Lipo anguko na halipo mbali. Utakuja kuniambia Mgalilaya ulisema.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana inshallah.
Bwana huyo ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba, umemsikia hapa mzee Mgalilaya maarufu hivyo, na amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na klabu yake. Amesema huku kwa wapinzani wao Yanga kuna vitu ambavyo vipo vinafichwa na ushindi wanaoupata. Bado tuko hapa kwenye hamasa. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji.